الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا مولانا Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Naam, nimepewa heshima hii kubwa na kaida ilivyo, ukiambiwa ufanye jambo fulani, fanya lile uliotumwa kufanya. Umeambiwa kutoa mawaidha, toa mawaidha. Umeambiwa karibisha, karibisha, kwa kusevu wakati na muda, kwa heshima na taadhima, niabatan ya shekhe wangu, kakaangu, mwalimu wangu, ndugu yangu, pacha wangu, Sheikh Walid, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam. Alipaswa kuwa sherehe, lakini kaipeleka pasi kwa mapenzi yake kwangu, kaipeleka kule. Najua ananipenda sana sababu sisi ni ndugu, ijapokuwa kuna vidudu mtu vinawauma, na kama alivyosema Sheikh Mziwanda, kwa sababu watu hawatujui. Kwa hiyo wasiotujua tunawachia porini. Tuna vikao vyetu vya siri, vya udugu, vya kufahamiana, vya kusameheana wenyewe. Kwa hiyo watu wajue wanapulizia upepo tu, wala moto hauwaki. Na wapiga vijembe kwa sababu nawajua. Mimi na Sheikh Walid tuacheni kama tulivyo, poteleeni kabisa baharini huko. Mwenyezi Mungu atupe salama, kwa sababu imetoka asili ya wazee wetu, ameileta kwangu na mimi ninamheshimu kwa heshima. Sheikh wetu wa mkoa anapofika lazima tumfanyie adabu zake, na kuheshimu sana Sheikh Walid. Kwa niaba yake niseme hivyo, kuna heshima ya taadhima, nikukaribishe katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. We kama hauko nyuma ya BAKWATA umekwenda na maji. Bwana Nuhu Mruma, karibu mwalimu, falyatafadhal mashkur.
قد فاز من صلى على الحبيب سيدنا محمد.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakia ziada rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nichukue nafasi hii pia kutambua wote tuliohudhuria hapa kwa nafasi zetu, kutokana na kuchunga muda, basi niseme utajo uliotajwa hapo mwanzo tumeuzingatia. Ama baada ya shukrani hizo, nichukue pia fursa ya kumshukuru sana Sheikh Abdalla na familia yake na wote walioshirikiana naye katika kuandaa hadhara hii muhimu na kubwa sana. Binafsi si mzungumzaji katika mawaidha na sio uga wangu katika mawaidha, na nimepata taabu kidogo hapa kusimama na kuzungumza katika muktadha wa hadhara hii ambayo tunayo, lakini kwa kuwa mashehe wametangulia kuzungumza yale waliozungumza, kuanzia shehe wetu wa mkoa wa Pwani Sheikh Hamisi Abasi Mtupa, lakini akafuatiwa na Shehe Mziwanda, basi yale waliozungumza katika mawaidha ndio ambayo na mimi nimeyazungumza au nimeyatilia mkazo katika hayo. Ama kwa upande wa yale ambayo pengine ninaweza kuyazungumza machache, ni kusema tu kwamba tumeshaingia katika msimu wa maulidi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni kipindi muhimu ambacho kinatukusanya walio wengi katika hadhara hizi. Basi hizi ni fursa kwa dini yetu, ni fursa kwa jamii zetu, ni fursa kwa nchi yetu. Tuzitumie vizuri katika fursa hizi, kwa sababu penginepo kupata mkusanyiko kama huu katika siku ambazo sio hizi ni adimu kuzipata. Lakini basi Wasia wangu ambao ningependa leo tuchukue wakati tunaanza msimu huu wa hizi maulidi, basi tuzipange vizuri, lakini pia tuzione kwamba ni fursa gani ambazo tunaweza tukatumia, hasa msimu huu ukimalizika, tuone tuna maendeleo fulani katika dini yetu kupitia kipindi hiki cha msimu huu wa maulidi. Niseme tu kwamba tunaoandaa hadhara hizi na tunaoshughulikia hadhara hizi hatuna tunachokipoteza, bali tunapata mafanikio makubwa sana. Nimelisema hili kwa sababu kuna wengine ambao pengine wanaona katika huu mkao tuliokaa hapa tulipokaa tunapoteza muda, lakini pia wanaona kwamba kwa nini mtu atumie gharama zake kubwa sana kuandaa hadhara kama hii. Wengi wanazungumza hayo. Mfano mmoja, kuna hadhara moja tuliandaa pale BAKWATA. Mtu mmoja akaona bajeti tunayoitumia katika kuandaa hizi maulidi. Hata tukitaka kumuuliza Sheikh Abdalla leo bajeti ambayo ameitumia kuandaa maulidi hii, anaweza akakuonyesha, lakini akaunti yake pengine haijawahi kuwa na hela kama hizo hata siku moja. Lakini kwa hadhara hii, hadhara inajifanyia yenyewe. Maulidi za Mtume zinajifanyia zenyewe. Nimesema hivyo kwa sababu mtu mmoja akasema hizi hela wangechukua wakajenga hospitali, wakajenga zahanati, wangejenga ngapi? Basi tukawaambia kama hiyo heri ya kutoa katika heri hiyo ya kujenga hospitali, ya kujenga zahanati, ya kujenga shule ipo, wewe kama fursa ya kwenda kwenye maulidi haipo, basi fursa ya huku kwenye zahanati zipo. Tunazo zahanati tunajenga kila wilaya. Tunaomba sadaka zenu muingize kule. Wapenzi wa maulidi walete kwenye maulidi. Hatukuona. Kwa hiyo tusife moyo sisi tunaoandaa hizi hadhara, kwa sababu kuandaa hadhara kama hii tukakusanya watu wengi kama hawa ni fursa kubwa sana. Kwa hiyo tuzipange vizuri, tuwe na ajenda ambazo tunataka baada ya kumaliza maulidi hizi tumejifunza nini katika msimu huu, mwaka ujao tumejifunza kitu gani, kwa mpangilio maalum, kwa maana kwamba kila hadhara tuiangalie adresi yake, kuna jambo gani tunataka hili liwe la kuwafikia watu katika kipindi hicho, katika maulidi hiyo. Amezungumza Sheikh Mziwanda kwamba watu wengi wanakuja kwenye hadhara kama hizi, lakini ukitaka uwakute msikitini baada ya swala ya dhuhuri hutawakuta. Ukitaka uwakute baada ya swalati isha hutawakuta. Kama kuna maneno ya kuandaa ili tuwafikishie watu ni hapa. Tukiwasubiri msikitini hatutawaona, lakini wa msikitini kule wana maneno yao ya kuambiwa, na hapa kwenye hadhara wana maneno yao ya kuambiwa, kwa sababu pengine wale ambao hatuwakuti msikitini huku tunawakuta. Kwa hiyo ni fursa, hatupotezi kitu sisi tunaoandaa hizi hadhara. Kabla sijamaliza, nichukue tu nafasi hii kuzungumzia kwamba kipindi hiki tunachoelekea katika maadhimisho ya maulidi hizi za mazazi ya Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuangalie pia na mambo ambayo ya kijamii ambayo tunayo katika nchi yetu, katika dini yetu na katika jamii zetu. Basi mambo hayo tuyahudhurishe katika hadhara hizi ili tupate faida. Na kubwa zaidi ni kuhimiza amani, mshikamano, upendo, lakini kutoa hamasa katika kuelekea katika kipindi hiki cha uchaguzi mkuu ambao tunao hivi karibuni mwezi wa 10. Hivi karibuni watu wataanza kampeni kuelekea kugombea nafasi mbalimbali za uchaguzi mkuu. Tutumie fursa hizi kuhamasisha watu wetu wengi washiriki katika kusikiliza kampeni na hatimaye kuwa na maamuzi sahihi katika kuelekea kufanya uchaguzi na kuchagua viongozi watakaotufaa, wenye uadilifu na watakaotuongoza katika kipindi cha miaka 5. Kwa hiyo tutumie fursa hii kuwahimiza watu, lakini tutumie fursa hii katika kujenga mshikamano kuelekea uchaguzi mkuu ambao tunatarajia kuufanya Oktoba Mwaka huu. Kwa hayo machache, niwashukuru sana familia ya Mzee Abdalla na wengine, na tujitahidi pia katika hadhara zingine ambazo zinakuja, basi tuendelee kuhudhuria. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.